Kwanza nakuomba nipe support ya kusubscribe, like video, turn on notification bell, share na Mungu atakubariki. Mambo yangu, siasa za Kenya na Jamhuri ya Afrika inazidi kukula baadhi ya viongozi. Sikia hii sauti alafu tusonge mbele hunyo kwa hunyo.
Of course, the position and the presentation of our leaders in the East African sub-region. And then if the region puts a candidate forward, I believe the rest of the continent will go along with that. That's what I am consulting about. That's what I am working at, and I hope and pray that God will help us. Africa needs to stand up and stand up firmly. There's so much at stake in Africa today that we need to get it right. Thank you.
Mambo ni kama hayo ya kwamba vitu zinazidi kuwa ngumu, kwamba mheshimiwa the former prime minister amekubali kukuwa mwenyekiti wa Jamhuri wa Afrika. Raila Amolo Odinga ameshawishiwa na aliyekuwa rais wa Nigeria Mheshimiwa Obasanjo ili achukue nafasi ya chairmanship, mwenyekiti wa Jamhuri wa Muungano wa Afrika, ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anapigiwa upato na nchi ya Magharibi. Raila Amolo Odinga anapigiwa upato na viongozi wengi walio ndani ya Jamhuri ya Afrika kwa sababu hulka yake wanaona ya kwamba anastahili na anabobea kukua katika kwenye hiyo kiti. Obasanjo anasema ya kwamba kuna mambo mengi ambayo inafanyika Jamhuri ya Afrika, kwamba Afrika wako na uwezo wa kumiliki utajiri wa ulimwengu, lakini viongozi waliochaguliwa ulimwengu wa Afrika ndio hawafanyi juhudi ama hawafanyi mambo ambayo yanastahili kufanywa ili Afrika kwetu ikuwe na maendeleo ambayo inastahili. Ndugu yangu, inarudisha nyuma ya kwamba siasa za Afrika kuna wale ambao wanaamua jinsi wanastahili hizi mambo ziende. Kumbuka ya kwamba Mheshimiwa Obasanjo anasema ya kwamba kulingana na wakati huu inastahili, na hii nafasi ni nafasi wa Jamhuri ya Afrika Mashariki, ani East Africa Community, nafasi hii ni nafasi yao, na hana wasiwasi ama hana tafishi ama hana wasiwasi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa sababu ni rafiki yake ya karibu, na akiangalia utathmini yake ya utendaji kazi, Raila Amolo Odinga anastahili kukuwa mwenyekiti wa Jamhuri wa Afrika. Na anarudia tena kusema ya kwamba mheshimiwa na Jamhuri wa Afrika Mashariki anastahili kumpea Raila Amolo Odinga nafasi hii ili awakilishe Jamhuri wa Afrika, kwa sababu utendaji kazi ya uledi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anastahili kukuwa chairman ya Jamhuri wa Afrika. Kuna nini? Hii inarudisha katika siasa yetu ya Kenya kwamba Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, rais wetu wa Jamhuri wa Kenya, rais wa awamu wa tano, ya kwamba kumbuka, kwenye mirengo ama kwenye jukwaa ya kisiasa wanatamuka utofauti, lakini aliyeidhinisha jina Raila Amolo Odinga kirasmi ni Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, ambayo wengine ambao wanasema kwamba ni ambayo wengine wanasema kwamba ni mpinzani wake wa kisiasa hapa Kenya. Kuna nini? Mheshimiwa Mudavadi, jua ya kwamba ni muda mrefu rafiki ya Raila Amolo Odinga. Hata kuna madai inasemekana Raila Amolo Odinga huwa anampendelea Mudavadi kushinda kila mtu kutoka Western Kenya. Kuna nini? Mambo inazidi kwenda vibaya kwa jamii wa Central, ya kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Gachagua amesikika muda mrefu akisema kwamba tunakuona na nitasimama lango ya State House, makao makuu wa rais, ili Raila Amolo Odinga asiwahi ingia kule ndani. Kuna siasa gani ambayo Mheshimiwa William Ruto anajaribu kucheza? Kuna nini kati ya kukuwa mwenyekiti Afrika na mambo ya siasa ya Kenya? Ndugu yangu, kumbuka ya kwamba maandamano ilisitishwa Kupitia Mheshimiwa Obasanjo. Kuna nini Obasanjo na Raila Amolo Odinga? Kumbuka ya kwamba kitu ambayo inaitwa bipartisan ambayo ililetwa hapa Kenya ililetwa kupitia Mheshimiwa Obasanjo. Kuna nini siasa za Kenya? Nataka tupige utarubini tuangalie kuhusu mambo ya siasa ya Kenya, kwamba kumbuka ya kwamba Raila Amolo Odinga akichukua hii kiti, kwa sababu amekubali tayari ya kwamba atakuwa mwenyekiti. Ndugu yangu, siasa za Kenya itakuwaje? Na swa Afrika, Raila Amolo Odinga atakuwa na kitu ambacho inaitwa usemi, influence, na ataamua jinsi anataka mambo zake ifanyike. Kumbuka kuna chochote ambayo itakayokuja katika nchi ya Afrika yenye Raila Amolo Odinga hatakuwa anakubali, yeye ni mtu ya kwanza anafaa kukubali. Kumbuka katika hiyo kwenye ofisi ambayo anapewa Raila Amolo Odinga kama chairman, yeye ndiye anaamua kila mtu, anateua kila mtu ako chini yake, na fedha zote za Afrika Raila Amolo Odinga ndiye anajua matumizi yake jinsi yanafaa kutumika. Siasa ni ngumu, na siasa ya Kenya mwachie Raila Amolo Odinga. Siasa ya East Africa kuna wenyewe, Central Africa kuna wenyewe, na West Africa ambayo imebeba kina Nigeria kuna wenyewe. Obasanjo ndio mweledi huko. Ndugu yangu, kila mara tunaambianga siasa ni ngumu, lakini Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anajua kufanya siasa zake. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Kuwa nanyi, nipe support ya kusubscribe na Mungu azidi kuwa nanyi. Thank you.